Mambo vipi vijetu wa Fetty Media, wasaa mwingine tena nakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi nakusogezea moja kwa moja barabara kupisha na kupendwa kabisa ya Fetty Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe na kutani on notification ili kuwa miongoni mwa watu ambao mnakuwa mnazipata habari zetu kwa haraka zaidi kupitia channel pendwa kabisa ya Fetty Media. Bana, yameibuka mengi sana baada ya tuzo fulani fulani ya msanii wetu fulani fulani maarufu kutoka hapa nchini kwetu kuinyaka tuzo hiyo ambayo ilikuwa iko na vipengele hiko kilikuwa na wasanii wengi wakubwa kina Asake, kina Burna Boy, kina Ayra Starr, lakini pasi kumsahau msanii ambaye namzungumzia hapa ni Diamond Platnumz. Yaliibuka mengi especially katika nchi yetu, na yaliibuka baada ya kupokea tuzo hiyo. Ilikuwa inaonekana ni tuzo kubwa sana ya kuheshimisha nchi, lakini ndio hiyo Tanzania au baadhi ya watu, artists na managers na serikali kwa ujumla, wizara ya masuala hayo inayosimamia masuala haya wasanii, ilikuwa kidogo like imedelay kutoa pongezi kwa haraka sana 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 sana. Na baadaye baada ya kumuona Chawa mwenyewe Baba Levo kuja kuzungumza kwamba hivi na hivi na vile inabidi mfanye hiki na hiki, ili tu muonyeshe kwamba mko pamoja naye, kwa sababu ni kijana ambaye anapambania mziki wake, lakini si mziki wake tu, ni kijana ambaye amesababisha hata watu wengine wapate kuunderstand kwamba Tanzania kuna wasanii wanafanya mziki mzuri hivyo na hivyo. Nimekusogezea leo kuhusiana na Diamond Platnumz na ujio wa tuzo yake hiyo kubwa tu. Mambo vipi bro?
Poa poa, vipi?
Misha nasemaje?
Mungu anasaidia, tunaishi kama unavyoona, nchi inaendelea kupeperusha bendera, Rais Samia kazi kazi.
Unazungumziaje swala hili ambalo Diamond Platnumz amepata kuheshimika kabisa baada ya kupata ile tuzo ambayo kipengele chake kilikuwa kigumu kidogo, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna wasanii kutoka West Side ambao walikuwa ni wakali, ambao ni maarufu ulimwenguni. Ukizungumzia wasanii maarufu ulimwenguni, kina Asake, kina Ayra Starr, kina Burna Boy, akaenda kufanya mashow yao kwenye maarena wanajaza different kabisa na msanii wetu Diamond Platnumz. Unadhani ni kwa nini tuzo hii imetuangukia wa Tanzania?
Ni upigaji wa kazi na imani wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ushafika wakati wake. Kwa hiyo achukue, kwa sababu wenyewe wanachukua matuzo kibao, wanachukua matuzo makubwa kwa magram sijui manini yale. Kwa hiyo nahisi ni wakati wake tu, Mungu kambless. Ya kikubwa dua.
Unadhani kipi akiongeza katika mziki wake? Kwa sababu tumeona baadhi ya Watanzania wanamwambia Diamond Platnumz ndio umepata tuzo, lakini the things what you have to do ni kwamba kwenda na mziki ambao utakuwa ni international, japokuwa wewe ni international artist already, lakini inabidi umake something katika nyimbo zako. Kuna verse ambazo watu wanataka wasikie ni Kiingereza, wazungu waruke nayo, wabongo waruke nazo. Kwa upande wako unazungumziaje au una comment vipi kuhusiana na hilo swala la watu kuendelea kumshauri sana ajaribu sio kuacha mziki wa Kiswahili, ajaribu kuimba na mziki fulani mix, kwamba mtu wataenjoy Tanzania for the same time, kuachana ile labda one song special for Tanzania and this special for international.
Kikubwa apige kazi. Wanaweza kumshauri aimbe nyimbo za yani aimbe, abadilishe lugha, ushaona. Lakini unakuta huku wanakuwa hawamuelewi nchini kwake. Kwa hiyo hapo kikubwa tu aendelee tu kupiga kazi, kwa sababu naona kitu yani nyimbo ikiwa kali mtu yote ataisikiliza, kwa sababu kuna wengine huku hawajui Kiswahili lakini wanamsikiliza Chris Brown, hawajui Kiingereza lakini wanamsikiliza Chris Brown, ushaona. Kuna msanii kama yule Steve Mweusi alitoa ngoma ile hata ieleweki, lakini unakuta mpaka kina Snoop Dogg ameielewa.
Wewe huoni kwa sababu Steve Mweusi kuna vimelodi fulani au kuna hisia fulani ambazo alikuwa anajaribu kuzionyesha ambazo hata kama mtu haelewi Kiswahili, kwa sababu hajazungumza lugha yoyote, kwa sababu alikuwa amerepresent kama ni mtu ambaye ni mtu ni bubu. That's why akapata kuipokea kwa ukubwa. Kwa sababu ukizungumzia ububu si kwamba Tanzania tu ndio kuna mabubu au kuna ububu wa Kiswahili na kuna ububu wa Kiingereza, ni ule ule, ila kuna feelings fulani amejaribu catch watu.
Yeah. Ndio maana nasema hapo ni kupiga tu kazi. Kwa mfano kama ile shoe ya Mondi ile, lakini mpaka wazungu walikuwa wanaimba, lakini ni kitu ambacho hakieleweki, shoe sio Kiswahili. Sijui ni kilugha gani ambacho amekitumia, lakini hadi huku kinakubalika. Kwa hiyo hapo ni kazi juu ya kazi, na imani Diamond ni msanii mkubwa, ashapiga collab na wasanii wakubwa kina Rick Ross, ushaona. Ya hapo kikubwa tu ni bidii na kupiga dua kwa wingi. Ya pia anaweza pia akafanya akachanganya, ila email tu yeye hisia zake za mtu hapa nikipiga ngoma ya Kiingereza itagusa huku na huku. Hapa anatoboa worldwide.
Lakini pia kuna tuzo ambayo ilikuwa Ilikuwa ni BET kama sikosei, tuzo fulani fulani huko nyuma huko. Ilikuwa ni tuzo ambayo alikuwa yuko nominated kwenye hizo tuzo. Na tuliona Watanzania wengi, artist wengi walikuwa wamesimama na kumsupport kwamba tumpigie kula, tumpigie kula. Lakini hakubahatika kupata tuzo hiyo, mwisho wa siku ikaenda Nigeria. Unadhani kwa nini tuzo hii hapa ilikuwa na watu ambao si wengi ambao walikuwa wametoa ile motisha kwamba tumpigie kula, tumpigie kula, tumpigie kula, lakini ndio tuzo ambayo wamefanikiwa. Lakini bado still kwenye ujio wa hiyo tuzo na kufanikiwa kuipata, bado Watanzania alikuwa ni mwamko ulikuwa ni mchache sana kwa wasanii wenzie au watu wengine wakubwa kumpongeza kwa kile kitu ambacho amekifanya. Ukiangalia asilimia kubwa ni watu ambao yuko karibu nao yeye, WCB na watu wengine baadhi. Na ukizungumzia game ya music imebeba na wasanii wengi sana hapa Tanzania.
Yeah, hata ukifuatilia Nigeria huko hizi tuzo hawajazinani hivyo. Hata Burna Boy sijaona hata akinani akijipigia promo wala sijaona. Mwenyewe ameshangaa tu mtu amechukua tuzo. Kwanza sikujua kama kuna tuzo ambazo zinawaniwa siku hiyo. Ushaona? Mimi na imani kabisa wale, na ndio maana nasema yani asishie hapa. Angalie mbele. Wale pale washapita hivi vitu. Ndio maana wenyewe wanaangalia mbele.
Basi wanaona ni kitu cha kawaida.
Yeah, ndio maana unakuta wanaangalia kazi, nifanyeje kazi hii nijaze uwanja, ushaona. Kwa hiyo hicho kitu ndio kinamuongezea kuwa msanii mkubwa. Hiyo hata anaweza kaimba Kiswahili lakini wale watu mtu wawili watatu tu akijaa, mbona kama anaimba sana, anaimba vizuri. Kuna watu wengine hawajui Kiingereza lakini anamsikiza Chris Brown na anaenda anaruka na enjoy. Yaani zile content anazozitumia ndio namshauri na mwenyewe Diamond ajaribu kutafuta content ambazo kila mtu atamsikiliza.
Yeah.
Yeah.
Wametokea ni wimbi kubwa la watu ambao wanaishi USA na nchi zingine ambazo wanafuatilia sana muziki wa Diamond na kutoa comment kwamba Diamond kitu ambacho wanafeli kwa nchi ambazo ni za Europe, hawapendi kelele, wanapenda kuimba na msanii. That's what tunaona Nigerian artist wakienda kule wanakuwa hawapotezi muda mwingi, yeah, yeah, sema yes, sema yes. Yani people wanakuwa wanatiririka zile lyrics zote ambazo za nyimbo. Unadhani kwa nini especially kwa Tanzania imekuwa ni ngumu sana kwa wasanii kuimbisha mashabiki? Ni kitu ambacho tunaona msanii ambaye alikuwa amekuwa yuko vizuri kuimbisha mashabiki ni Aslay na wasanii wengine wachache sana, lakini wasanii wengi wakubwa wanakuwa wanaishia kwenye ile hype, mahyper. Why?
Hiyo kibongobongo ndio imezoeleka hivyo, lakini niona siku moja Rayvanny alienda nchi gani si huko nje. Aliwaimbisha. Yeah, aliwaimbisha. Yaani wale watu huko wenzetu hawapendi makelele, wanapenda piga melody kali, hisia mtu, yani mtu anaguswa, yani ushaona. Mbona anaimba hata Kiswahili anaimba. Mikono juu, watu walinua wote mikono juu. Kama ulishaiona ile clip yupo mbele kwa wazungu, wazungu wenyewe walikubali. Yeah.
Kwa ushauri pekee ni kwamba
Ushauri pekee ni kwamba wajaribu kubadilisha badilisha aina ya muziki, so amapiano tu mashukushuku nini, unakuta sometimes anapiga ngoma ya hisia, ushaona. Yeah, hivyo yani mtu watu kuna wengine wanapenda kusikiliza nchi zingine kuliko.
kuruka.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani za pekee zikufikie kwa wewe ambaye ulikuwa nasi toka hapo mwanzo. Tumefika tamati. Fetty Media, Fit Better for Life. Tunaweza kihivyo leo.